Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe kodi ya kuongea na Mungu aliye hai, kodi ya kuongea na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni namba tatu peke yake. Namba ya kwanza, kuogopa dhambi. Namba ya pili, kuwa na upendo, kupenda watu, kujali watu. Namba ya tatu, kumheshimu Mungu aliye hai. Ukizingatia hizo namba tatu, utaongea na Mungu aliye hai, utazungumza na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usitafakari ya kwamba au ujihisi au uhisi ya kwamba kuzungumza na Mungu eti ni namba naweka kwenye simu nampigia simu. Hapana. Unajiepusha na mambo ya dhambi, unakuwa na mambo ya kujali watu, ya upendo, kunyenyekea, kujali, halafu na mheshimu Mungu. Ndio pale ukimuita, unamuita kwa kumuomba, kwa kutaja jina lake, ataitika. Mtaongea naye. Hamtaongea naye kwa simu. Mnaweza kuongea naye kwenye maono. Mnaweza kuongea naye kiroho. Unaweza kusikia sauti yake. Mungu anazungumza na wewe kupitia njia tofauti. Unaweza kuzungumza naye kwenye sauti ya roho, au sauti ya ndani, au sauti ya masikio, au anaweza kuzungumza mtu mwingine kuhusu wewe. Sasa nakuomba, hiyo ni kodi ya kuongea na Mungu, kodi ya kuongea na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usitafute namba zingine. Mimi Prophet James Ndayishimiye nawaibia siri kwa sababu nawapenda. Naomba na ninyi muwe mnaongea na Mungu kama jinsi naongea naye. Nataka ninyi wote muwe watu wenye upendo ili tupendane kama jinsi ninavyowapenda. Nataka ninyi wote muwe ni watu wa kuogopa dhambi kama vile ninavyoogopa dhambi. Nawaomba ninyi wote yani muwe watu wanayemheshimu Mungu aliye hai, wanayempenda Yesu Kristo mwana wa Mungu kama anavyomheshimu Mungu aliye hai na kama jinsi ninavyompenda Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba ndugu zangu, mahali popote ulipo, uwe ni mtu wa kuogopa dhambi, uwe ni mtu mwenye upendo, uwe ni mtu wa kumheshimu Mungu aliye hai, uwe ni mtu wa kumpenda Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kila kitu unalokiomba au lolote unaloombalo utajibiwa. Lile lolote unaloliomba utapewa. Mungu yupo. Yupo. Neno la Mungu linasema ya kwamba alikujua au alinijua mimi kabla sijazaliwa, bado sijazaliwa. Sasa kwa vile ametujua, inabidi na sisi tumjue. Kama anavyotupenda, inabidi na sisi tumpende zaidi. Unaona? Tufanye mapenzi yake, tufanye anavyotaka, tufanye vinavyomfurahisha, tufanye vinavyompendeza, na yeye atafanya vile vinavyotupendeza sisi, vinavyotufurahisha. Unaona? Sasa wewe cha kwanza huogopi dhambi. Unaona tu unasema oh, kila mtu Mungu ataangalia ya roho. Yaani roho ya kufanya dhambi kwako ni nzuri. Cha pili, wewe ni mtu hujali watu, unajijali peke yako. La tatu, humheshimu Mungu. Yeye tunataka kubarikiwa. Utabarikiwa na shetani, ndio ataanza kukwambia tunza siri. Unaona? Na kuna baadhi ya watu wengi wanasema, sasa mimi nimejaribiwa sana. Ndugu yangu, usiogope kujaribiwa. Ndio unajua mambo ya ulimwengu, mambo ya dunia yakoje. Kwa sababu usipojaribiwa huwezi kujifunza, huwezi kujua yaliyomo ndani ya dunia. Kwa hii dunia tunayoishi, unapita changamoto hii, unaendelea kukua kiroho. Hii Naenda kufukua kiroho. Wale hawajaribiwi wameshafungwa, wako ndani ya giza. Shetani hawezi kufukuza shetani. Shetani hawezi kuondoa shetani. Akisha kufunga yeye ameshamaliza. Anapigana na mtu anayemtoroka, anataka kutoka kwake, ndo anataka kumrudisha, ndo hapo najaribiwa ili uone kama utashindwa urudi kwake. Sasa hizo ndo kodi tatu nimekupa, kodi tatu za kuwa karibu na Mungu, za kuongea na Mungu aliye hai, za kuongea na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na washukuru nyote walionisikia, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.